Kwa kifupi kabisa.
Sir, I'm Chief Inspector Kilian Masila, OCS Mukutani. So mi nitakuwa na point tatu tu ya kusema. The challenge we are having on side of Mukutani, poor road network, ambao kukinyesha it's a problem. So when it rains na tuko na magari zetu, itabidi tunalala barabara. Then the road unapata because of the vehicles, breakdown of the vehicles ambao unapata zinaenda garage day in day out. So unapata hatuna magari ya kusaidia. As it has been said, when we have good vehicles tunasaidia mpaka ACC chiefs ambao hata tunatoka na wao Mukutani mpaka hapa. So on the side of road network, hiyo ikiangaliwa, things will be good. The other thing is we appreciate, sir, your directives of transfer. Mukutani or Baringo being an hardship area, if you work for 3 years, then you know you will get a transfer to another place. You will put all your energy and work to serve our people well. So with your directives, we appreciate, sir. The other thing is network. Without good network, there is no communication. So if you happen kupata shida na wakora, so even if you don't have vehicles, you will communicate and know where to start. Lastly is the issue of transfer. I mean, sorry, the issue of strength. It has been said, I don't want to repeat. We have understand. So in a station, you find you have 10 personnel, which is a problem. With those few remarks, thank you, sir.
Thank you, thank you OCS Mukutani, Bwana Musila, Bwana Roy, na uangalie kamera kule.
Thank you, sir.
Karibu.
Sir, kwa majina naitwa Philip Roy. Hiyo ni jina ya nikiwa town, lakini huko naitwa Losiako, ndio jina linajulikana. Mimi sana nashukuru kwanza kwa kuja kwako. Kuja kwako inafungua vitu mingi. Mimi nilikuwa naishi tu, ningeomba niseme sir. Kitu ya kwanza sir, pande ya Arabal hatuongei mambo ya security sasa, insecurity. Tunaongea mambo ya watu kuunganishwa sasa. Mambo ya security tulimaliza, mambo ya insecurity tulimaliza. Sasa hizi tunaongea mambo ya watu kuja pamoja na kufanya maendeleo. Jambo la pili sasa tunaomba, mimi naomba kitu moja sasa, ambaye ndio inakaa kama challenge sasa hizi. Kuna kitu inaitwa uongo. Sababu hatuwezi jua ni ukweli, nani anasema ukweli ama nani anasema uongo. Na hiyo ndio inachangia sana sana mambo ya insecurity sasa. Sababu kwa mfano mtu ng'ombe inaibiwa, anakuja anasema ng'ombe yake ni 50 imeibiwa. Wewe unang'ang'ana kutafuta ng'ombe, unapata ng'ombe 10. So anabaki ako na deni kwako, anakuambia ng'ombe zangu zote hazijai rudi. Na ni hali ng'ombe yake ilikuwa ni 10, sio 50 hiyo inafanya. So hiyo inakuwa sasa hata nikimuona lazima pengine nijifiche, sababu sio ukweli. Sababu atanidai ng'ombe yake na mimi sina. Kitu ya pili saa niliomba ile policy ilikuwa tumeweka ya mambo ya nyasi. Sababu nyasi na maji ndio changamoto ambayo inaleta mambo ya hii kitu inaitwa banditry. Nilikuwa naomba saa ile sheria tulitunga sisi pande ya Arabal huko mambo ya nyasi na maji, tunaomba saa uifuatilie tu kabisa, usaidie machifu, sababu machifu wamefanya kazi yao sana na tunashukuru. Tunaomba tu wapewe nguvu kidogo machifu na ma ICC hiyo ikuwe ni sheria. Mtu akitaka kuja kwa mwingine akikataa kuja na barua achunguzwe, kwa nini anakataa kufanya kitu fulani, kwa sababu inaonyesha kuna kitu anaficha. Kitu ya tatu afande, saa ninaomba mambo moja, mambo ya victimization. Baringo sana sana tuna kabila tatu kubwa ambayo tunajua, lakini imekuwa sana sana tumepata pali watu ya kushikisha handball. Mimi naitanga handball sababu kitu kipotea, hata kabla hatujachunguza tunasema tu ni watu fulani wameiba. Nitaje kabila ama niwache? Wacha niwachane naye. Naita handball, sema kabila wanajua, inajulikana kabila A ndio inachukua. So kitu kipotea tu hata kabla hatujaangalia tunasema kabila A imefanya nini? Lakini ukweli unapata kabila B ndio imeiba, lakini sababu tuko na watu ya kushikisha handball tunasema watu fulani ndio wamechukua. Ningeomba hapo tuambiane ukweli, kitu kufanya ukweli, tuambiane tu, tukipeana report tupeane report ya ukweli ambayo itatusaidia sisi kufanya kazi zetu. Changamoto nyingine saa tunaongea kuhusu security roads.
Mimi nashukuru sababu napeanga support na area MP wangu ananipea support saa ingine kidogo ya kusaidia mimi kuunda security road. Sababu tuliona tukingojea pesa kutoka juu inaweza chelewa. Sasa tunatumia NPR. Sana sana tunatafuta NPR na wanakijiji. Na nashukuru ofisi ya Ngao pia sababu wanatupea nguvu. Tunaenda tunajitokeza, tunapika chakula kidogo, tunagawa hiyo chakula wametupatia food for work. Tunatumia kuunda barabara sababu barabara inatusaidia sisi wote. Sasa ningeomba saa kama kitu kitapatikana wakati mwingine mnatumia through ofisi ya county, ikiteremka hivyo chief wapewe nguvu, waongezewe kitu, ndio hata tukisema kuunda barabara before tungojee pesa itoke juu, tuko na kitu tumeanza tayari. Kuna kuwa tumeanza tayari au anakuja kumalizia yenye iko. La mwisho saa, nina mengi ya kusema saa as long as security is concerned, but kwa leo sababu tumeambiwa tuongee second 42, but mimi ningeomba tu bwana regional, kama kitu ni ukweli wacha tuseme tu ni ukweli, ndio isikike tu ikuwe ni ukweli. Mimi ningeongea kuhusu jambo lingine ambayo ningeongea kuhusu, nimeongea kuhusu mambo ya barabara, ningeongea kuhusu afande police stations. Sisi Baringo South tuko na formed up units, tuko na kama tatu, ambaye sasa moja ziko tuko upande kama kilomita 10 10, 10 kilometers apart, ingine iko 30 kilometers apart. So unapata kitu kitokezea, polisi wako wachache, hawana nguvu ya kunini, so watakupigia tu simu wewe, kimbia huku imeumana. So ukienda huko unapata polisi ni wachache. So ningeomba tu patia hao polisi nguvu, kama niko na strength wapewe tu nguvu. Na pia moral support ni kitu mzuri sana, tutembelee mara kwa mara, pia inatupea support. Pia mikutano kama hii saa ingine mimi naomba iteremke kule mashinani, isikuje tu Kabarnet, sababu Kabarnet sasa tukiangalia ukweli, Kabarnet hawana shida yote. Kabarnet ni safe, Mogotio ni safe, Kobatek ni safe. Pale tuko na shida ni pale mbili sana sana, na ambayo mimi sisemi ni shida, ni pale tu hatujaelewa lugha. Ni labda Silale, ni labda Tiaty, Baringo North na Baringo South. Lakini sasa shida sio ati ni wizi ya nini, ni kuelewana tu lugha ndio watu wajielewana. Sababu watu wakielewana hii mambo itaisha. So tungeomba tu, mimi ningeomba pia watu wanaongea kuhusu kujenga shule, kujenga barabara, lakini sijasikia mtu akiongea kuhusu kujenga kanisa. Sababu kanisa ndio kitu moja inatuunganisha. Pale watu walikosana sijui miaka 30 iliyopita. Hakuna mtu amechukua jukumu la kurudisha hiyo watu pamoja, waongeleshane, waambie huyu ni ndugu yako, huyu ni dada yako, huyu ni nini. So bado tuko na ile machungu kwa roho, ati huyu aliiba ng'ombe yangu miaka 30 iliyopita. Watu wanaishi na hiyo. So ningeomba hata wakati unafikiria mambo mengine ya kujenga barabara na nini, tukumbuke pia mambo ya kanisa, sababu kanisa ni ina play a very vital place kwa mambo ya usalama. Isikuwe tu kanisa inakuja tu wakati shida imetokezea ndio unasikia kanisa wamepeleka msaada huko. Tukue na wao pale pale kwa wakati ya uzuri na wakati ya ubaya, tukue na wao pia.
Haya, sawa.
Kwa hayo machache nasema karibu tena, asante na Mungu awabariki nyote.
Tumpigie Komanda Rui makofi. Anafanya kazi mzuri sana pale South, Kapindasum, Arabal mpaka hiyo dunia. Makofi tena kwake.